Sasa kizazi cha kwanza hata kizazi cha nne tunang'oa hayo mapando kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ng'oa hayo mapando, ng'oa hayo mapando, ng'oa hayo mapando. Wakati mwingine yaliachiliwa na wazazi wako kwenye maisha ya kwako, wakati mwingine waliachilia kwa watoto wako hayo mapando kwenye uzao, hayo mapando kwenye uzao, hayo mapando kwenye uzao tunayang'oa hayo mapando, tunayang'oa hayo mapando kwa watoto, tunayang'oa hayo mapando kwa watoto wetu. Mapando ya ulevi tunayang'oa, mapando ya ulevi tunayang'oa kwa watoto wetu kwa damu ya Yesu. Mapando ya uzinzi tunayang'oa, ng'oa, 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 ng'oa hayo mapando, ng'oa, ng'oa hayo mapando ya uzinzi. Angalia watoto wako, angalia tabia za watoto wako, angalia tabia za familia ya kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno, hayo matamshi yaliyotamkwa kwa watoto, hayo matamshi yaliyota watoto niliyotamkia watoto wangu, ninang'oa hayo mapando, ninang'oa hayo matamshi, ninang'oa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Sogea mbele na sadaka yako, sogea mbele na sadaka yako, sogea mbele na sadaka yako. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuhitaji Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Inua sadaka yako juu, inua sadaka yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umenipa na kwa somo hili ambalo umeliachilia. Ee Bwana Yesu, yako matamshi niliyotamkiwa nikiwa mtoto na wazazi wangu, na yako matamshi niliyowatamkia watoto wangu. Ee Bwana Yesu, naiachilia sadaka ya damu ya Yesu, naiachilia sadaka ya damu ya Yesu kufuta kila maneno, kufuta kila matamshi yaliyotamkwa nikiwa mtoto na niliyoyatamka nikiwa mzazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine watoto wangu wanapita kwenye mateso, ziko roho ambazo zimewakamata, na ni kwa sababu ya matamshi niliyotamka, ni kwa sababu ya matamshi yaliyotamkwa na mababu zao na bibi zao. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hayo matamshi tunayafuta jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo. Matamshi ya uzinzi, matamshi ya wizi, matamshi ya ulevi yaliyotamkwa kwa watoto, kwa jina la Yesu. Saa hii kina mama kamata tumbo, kina baba kamata viuno. Saa hii, saa hii nimekamata tumbo, nimekamata viuno vyangu. Ee Bwana Yesu, vizazi vyangu vikatakaswe, vizazi vyangu vikatakaswe kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kamata tumbo na viuno.
Endelea hapo hapo. Isaya 50 na 61, hapo hapo tunatamka neno. Maneno la Mungu ndio lina nguvu. Kile ambacho anatamka juu ya wazo, ya uzao. Rudia maneno haya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sawa sawa na neno la Bwana.
Sawa sawa na neno la Bwana.
Kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa 9, na kizazi changu kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu, wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa 9, na kizazi changu kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu, wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rudia tena, sema kwa jina la Yesu, kizazi changu kitajulikana katika mataifa, na uzao wao au watoto wao katika kabila za watu, wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kizazi changu kitajulikana katika mataifa, na uzao wao au watoto wao katika kabila za watu, wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sawa sawa na neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaya 54 54 na mstari wa 13, na watoto wangu wote watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi, watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, hawataonewa shuleni, hawataonewa kwenye ndoa, hawataonewa kazini, hawataonewa biashara, hawataonewa kwenye biashara, hawataonewa safarini.
Sawa sawa na neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaya 54 54 na mstari wa 13, na watoto wangu wote watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi, watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, hawataonewa shuleni, hawataonewa kwenye ndoa, hawataonewa kazini, hawataonewa kwenye biashara, hawataonewa kwenye biashara, hawataonewa safarini.
Kwa jina la Yesu, watoto wangu watathibitika katika haki, mbali na kuonewa, hawataonewa, hawataonewa.
Kwa jina la Yesu, watoto wangu watathibitika katika haki, mbali na kuonewa, hawataonewa, hawataonewa.
Wote waonao watakiri, hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Wote waonao watakiri, hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watathibitika.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Rudia tena hiyo, watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hawataogopa, bali na hofu, kwa maana haitawakaribia, hawaitawakaribia kwa jina la Yesu.
watathibitika, watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hawataogopa, bali na hofu, maana haitawakaribia, haitawakaribia. Kwa jina la Yesu.
Tazama, yamkini watakusanyikiwa nje ya shauri la Bwana, watu watakusanyika juu yao kinyume cha Bwana, watatawanywa kwa njia saba, kwa njia saba, washirikina, wachawi, waganga, unafiki, makazini, shuleni, vyuoni, watatawanyika, Maana hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Tazama, yamkini watakusanyikiwa nje ya shauri la Bwana, watu watakusanyika juu yao kinyume cha Bwana, watatawanywa kwa njia saba, kwa njia saba, washirikina, wachawi, waganga, unafiki, makazini, shuleni, vyuoni, watatawanyika. Maana hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yao haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yao haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Kila silaha na kila mashambulizi ya giza yaliyopangwa juu ya vizazi, kizazi cha kwanza hata cha nne, tunainyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo, na tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana mabwana, matamshi haya na maneno haya tuliyoyatamka mahali hapa kwenye viwanja hivi, ardhi lisikie neno la Bwana na mbingu kawe shuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu tunawaweka mbali na kuonewa, hawataonewa na magonjwa, hawataonewa na mateso, hawataonewa kazini, hawataonewa kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hawataonewa na madhabahu za wachawi, hawataonewa na madhabahu za kuzimu, hawataonewa na madhabahu zozote za giza Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu juu yao walioko Babati, walioko mikoani, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine kwa majina yake, kwa jina la Yesu hawataonewa, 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 hawataonewa kwa jina la Yesu. Baba mwaminifu, watoto wako hao wamezikamata sadaka za shukrani kwa ajili ya uzao. Ninaomba mfalme wa mbingu na nchi ukazitakabali, na tunazigeuza sadaka hizi kuwa sadaka za kiagano. Mfalme wa falme, sadaka hizi walizozishika watoto wako, walizoziinua juu, e Bwana, zikawe ni ukumbusho juu ya kiti chako cha enzi kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeomba kwa ajili ya uzao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Imekuwa. Imekuwa. Hamjanielewa? Imekuwa. Naiona Babati mpya. Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. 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 Sasa wazee wa kanisa, si nani ameleta chombo na maono madogo madogo. Sisi hatuna maono madogo, iko sadaka hapa. Ni chombo kikubwa kinachotosha. Nisikilize vizuri. Wakati unakwenda kuiweka sadaka yako, sema naingia Babati mpya, naikanyaga Babati mpya, uzao wangu wanaingia Babati mpya. Tunatoka na tunawekwa mbali na kuonewa. Mungu wa mbingu na nchi, kumbuka sadaka yangu. Unaweka sadaka yako, alafu unarudi usubiri baraka. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Tamkia watoto wako vyema. Tamka maneno mazuri. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ngoja mimi nianze. Ngoja mimi nianze. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, watoto wangu naweka mbali na kuonewa. Hawataonewa na magonjwa, hawataonewa na roho mbaya. Mimi mwenyewe najiweka mbali na kuonewa. Naingia Babati mpya katika jina la Yesu. Mungu, kumbuka sadaka yangu. Amen. Niwezeshe Mwokozi. Tembea haraka haraka. Nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji oh Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji oh Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji oh Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji. Nina haja nawe mweza yote, maisha ni bure ukiwa mbali. Yesu, Yesu, nakuhitaji Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kushia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wote unajijua tu ni mwanaume, kuanzia kijana hapo unajijua tu mimi ni wa kiume, mwanaume. Niombe ubaki hapa, tuna jambo naye. Amen. Basi pokee baraka za Mungu.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kabla ya kuondoka, niwashukuru usharika wa Nakwa, tumekuwa pamoja nao pale walipo, wapunge mikono. Mwinjilisti pamoja na kwaya. Mungu awabariki sana na awe pamoja nanyi. Karibuni tena siku nyingine. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Wanaume msiondoke, wanaume. Baba.